Ilinichanganya kidogo, ilinichanganya kwa sababu nilikuwa nimetegemea kwamba tutapata tume imefanyaje kazi, imepata nini na inapendekeza nini. Then tumerudi tena tunaanza kurudisha ukabila. Unasema machifu wasimamie maadili hapa tunajenga utamaduni wa Kitanzania. Sasa hivi watu hawana imani na tume. Msajili wa vyama vya siasa walipoona haya mambo yanavyo, hawana imani na vyombo vya ulinzi na usalama, watu hawana imani. Mahakama, watu hawana imani. Kwa hiyo tumeacha mwenendo ule.
Ndio.
Kunasema kuna record ya watu kujitokeza kupiga kura, wananchi wanasema sio hiyo. Kuna rekodi ya matokeo, ni kwamba uchaguzi uliopita, nimesema ni kwamba tulipata rekodi ile kwa sababu tume ilipiga kura. Unajua hii ya kuogopa ni kubwa, ni kubwa. Ukiacha hii ya kuzuia zuia, ya kuogopa, Watanzania wanaogopa kwamba nikifanya hivi naweza kutekwa, naweza kufanya hii. Kwenye speech ya mwenyekiti kuna mambo yanaonekana ambayo tungepata taarifa tungeweza kuyaona kwa undani tujue ni nini. Moja, wanasema kulikuwa na kundi la watu lililoandaa, nasema vurugu. Kundi hayo yamerekruti watu, limewapa mafunzo, limekuwa na kambi, na mahali pengine hata kambi iko mita 10 kutoka kituo cha polisi, kwamba wamegawa fedha.
Wamekaa kambini kutoka kituo cha polisi.
Sasa sijui ni katika hiyo mikoa iliyohusika ama ni nchi nzima. Sasa unajiuliza, hii imetendeka hapa mpaka wamefanya hivyo, vyombo vya ulinzi na usalama havifahamu. Hicho ni kitu kinatoa wasiwasi, na tungetaka kujua inakuwaje mambo kama haya wafanye hivi, vyombo visifahamu. Na hii inaleta hisia kwamba inaonekana vyombo hivi viko mbali na wananchi, kwa sababu ingekuwa karibu na wananchi haiwezekani mipango yote hiyo ikafanywa vyombo hivi visifahamu. Hilo moja katika mambo haya. Pili, hiyo ambayo wamesema vifo na vilitokea vipi? Mimi naamini vifo vilikuwa vingi zaidi kuliko wanavyosema 500, lakini wanasema kulikuwa na vitendo vya uvunjaji wa sheria, na wanapendekeza iundwe tume nyingine iende kuchunguza, na wale ambao walitenda nje ya sheria wawe personally accountable. Maana yake wanasema uende utafuta askari ambao wametenda nje ya sheria kisha washughulikie. Nayo inanipa matatizo kidogo, inanipa matatizo kidogo kwa mambo mengi. Unakwenda kutafuta hawa waliotenda.
Biblia inasema na nukuu, mtawala akisikiliza mambo ya uongo, maofisa wake wote watakuwa waovu, watakuwa wabaya. Mwisho kunukuu kutoka kitabu cha Mithali sura ya 29 aya 12. Kuna jirani yangu ameniletea habari Kutoka mitandaoni. Bahati mbaya huwa sina muda, au si bahati nzuri, huwa sina muda na mambo haya ya mitandao. Basi akasema, mzee, soma hapa, naomba unieleweshe. Kwani kuelewa nini? Kwani kuelewa nini? Kamuuliza, ukuelewa nini? Kwanza kusoma. Kwa hiyo nitawasomea atakaoweza kuelewa, wanisaidie kunielewesha. Hii inahusu samani, si ni mambo ya siasa, nafikiri sio siasa, ni habari za hapa na pale. Ripoti ya Chande kuhusu mauaji ya Oktoba 29, 2025. Ripoti na nukuu. Ripoti ya Chande imepikwa na watu wasiojua hesabu. Wamesema kuna vifo 518 nchi nzima. Wamesema vimetoka mikoa ya Dar es Salaam 182, Mwanza 90, Mbeya 80, Arusha 53. Jumla ni 405. Hii ni tofauti na 518 kwa 113. Hili pengo ni kubwa sana.
Wa kuniweka salama, uzima nilionao